Mheshimiwa Jafar Wambura Chege anauliza, je, lini TANESCO watalipa fidia kwa wananchi wa Rorya waliopisha eneo la kupitisha umeme mkubwa toka mwaka 2011? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri, Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Judith Kapinga.
Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kusimama hapa mbele, naomba nitumie dakika moja kwa ajili ya shukrani. Kwanza, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya rehema na baraka, lakini kipekee na kwa unyenyekevu mkubwa naomba kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani kubwa aliyoiweka juu yangu na kuniteua niweze kumsaidia kama naibu waziri wa nishati, nikimsaidia waziri wa nishati Dr. Doto Mashaka Biteko ambaye pia ni naibu waziri mkuu. Napenda nimwahidi Mheshimiwa Rais imani hii aliyonijalia nitaitumikia kwa weledi na ufanisi mkubwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba sasa nijibu swali la Mheshimiwa Jafari Wambura Chege, mbunge wa Rorya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tayari TANESCO imekamilisha uthamini na uhakiki wa marudio ya mali zilizoathiriwa na mradi na kwa sasa ipo katika hatua ya maandalizi ya malipo. Malipo hayo yanatarajia kuanza mwezi Novemba 2023 na kukamilika mwezi Disemba 2023. Mheshimiwa Spika, tunaomba wananchi wanaosubiri kulipwa fidia wawe na subira wakati maandalizi ya malipo yakiwa yanaendelea.
Mheshimiwa Jafari Wambura Chege, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri yenye matumaini kwa wananchi wangu wa Rorya. Nayo maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa sheria ya uthamini inatamka wazi kwamba thamani ya ardhi inapaswa kulipwa ndani ya miezi 6, lakini wananchi hawa wamedai malipo yao toka mwaka 2011 na hawajalipwa. Nitaka nipate commitment ya serikali itakapofika Novemba, kama wananchi hawa hawajalipwa uthamini wa ardhi yao, je, serikali itakuwa tayari sasa kurudia uthamini kwa mujibu wa sheria inavyotamka kwamba wananchi wale walipo ardhi kwa mujibu wa sheria inavyotamka? Lakini swali langu la pili, kwa kuwa jambo hili limekuwa la muda mrefu toka mwaka 2011 na sasa liko ndani ya ofisi ya mkurugenzi, nitaka nipate commitment ya serikali, hasa ofisi ya Wizara ya TAMISEMI, ni lini watalipa fedha, watatoa fedha ili wathamini warudi site wakamilishe uthamini na upande wa TANESCO waweze kulipa fidia kwa wananchi hawa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Jafari Chege kama ifuatavyo. Kuhusu kurudia zoezi ikifika Novemba, zoezi hili limeshachukua muda mrefu na nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali imeshatenga fedha kiasi cha milioni 350 ili wananchi 231 wanaodai fidia walipo ikifikia Novemba 2023. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba zoezi hili tunaendelea kulikamilisha na kwa sababu limechukua muda tutafuatilia kwa ukaribu kuhakikisha kwamba linakamilika. Lakini kwenye swali lake la pili kuhusiana na kutoa fedha, tayari serikali kupitia TANESCO imeshatoa fedha kiasi cha shilingi milioni 15 kwa ajili ya kukamilisha zoezi la uthamini. Tutafuatilia kuhakikisha kwamba halmashauri ya Rorya inakamilisha taratibu hizi kwa wakati ili zoezi hili liweze kukamilika kwa wakati kwa kadri ambavyo imepangwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, nimeambiwa ulikuwa umesimama.
Mheshimiwa Spika, na mimi naomba nitumie nafasi hii tena kumwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya Rorya kuhakikisha kwamba fedha hizi ambazo wenzetu wa TANESCO wameshazipeleka kwenye halmashauri ile ziweze kutumika mara moja na kulipa fidia hiyo.
Asante sana Mheshimiwa Ezra Chiwelesa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mradi wa Geita Nyakanazi na Nyakanazi Rusumo, kuna baadhi ya wananchi wa Biharamulo ambao wanapitiwa na mradi ule katika kata nne za Rusahunga, Kaniha na Nyakahura bado hawajalipwa pesa zao pia za fidia. Ni lini serikali itaweza kukamilisha malipo hayo kwa baadhi ya watu ambao walikuwa bado hawajalipwa pesa zao? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kuhusiana na fidia ya Geita Nyakanazi, tayari serikali ilishatenga fedha bilioni 6 na tayari fedha bilioni 5.9 zimeshalipwa kwa ajili ya wananchi, na wananchi waliobakia ni wananchi 49 tu.
Tunaamini taratibu zikikamilika na wao wataweza kulipwa. Na kuhusiana na Nyakanazi Rusumo, pia serikali ilishatenga fedha bilioni 3.8 na tayari bilioni 3 imeshalipwa. Wananchi waliobakiwa ni 39 tu. Na nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kufuatilia, na kwa sababu fidia hii imekamilika kwa zaidi ya asilimia 95, tutafuatilia kuhakikisha ya kwamba kidogo kilichobakia kinaweza kukamilika. Asante sana Mheshimiwa Spika.